Yangu. Nini shida? Mbona uko hivyo?
Hii nini?
Hiyo si chupi.
Chupi ndiyo, ila sio ya kwangu, ila nimeikuta chumbani kwangu. Ya nani?
Sasa chupi yako unaniuliza mimi chupi ya nani? Si chupi yako hiyo.
Unaninunuliaga ndio, na mimi pia nanunua, ila hii nguo sio yangu. Ni ya nani?
Sasa haya ni matusi. Ina maana sasa unataka kuniambia hiyo chupi ya kwangu mimi? Haya basi, chupi ya kwangu. Eh, chupi ya kwangu. Si tunataka kujua hilo? Chupi navaa mimi.
Ah.
Papa. Shida nini?
Msikilize mamako. Yaani ameshika chupi, alafu ananiambia chupi, ananiuliza chupi ya nani? Wakati chupi ya kabisa inaonekana ni ya kike, maana chupi ya kwake. Ananiuliza mimi chupi ya nani?
Nisikize. Nguo zangu nazijua. Sawa? Hii nguo nimeikuta ndani. Sasa hivi nauliza unanijibu kwamba hujui. Aya, nani ajue?
Mama. It's mine. Ni ya kwangu.
Acheni kunivuruga. Sawa? Kwa hiyo unaivaga hii?
Eh, ya kwangu.
Eh.
Hebu mpe chupi yake. Hebu shika chupi yako. Kafuzo, kafuzo. Kafuzo kualika huko. Chupi yako inaingiaje ndani kwangu mimi? Chupi yako wewe inaingiaje ndani kwangu? Tangu lini tunaanza kukubaliana chupi na mke wangu? Umemwona mtoto? Huyu ni mpumbavu sana huyu. Anataka kutugombanisha sisi. Mke wangu, hebu punguza hiyo. Chupi ni yule mshenzi. Wewe Kipipa wewe. Kipipa. Unaanza kuniingia maungoni, si ndio? Mshenzi wewe, andaa fimbo. Eh, andaa fimbo. Ngoja mke wangu nichukue mkanda. Wewe unapunguza jazba, unauliza kwanza chupi ya nani? Mimi naweza kuvaa chupi kama ile kubwa.